We mabagwitu wewe.
Naam.
Hivi unawezaje kujimu asubuhi na mapema? Kujimu saa 12 asubuhi kwenda kula kukurupua masufuria yangu, kwenda kula chapuchapu, unakula chapuchapu unarudi kulala. Kitu gani kinakufanya ujimu hivyo mapema?
Hamna kitu.
Asubuhi saa 12 kuamka unaweza. Ila kuamka hiyo saa 12 ufanye usafi, ufagie uwanja, uweke mazingira safi, uwezi. Ukabagira nkamgwangu, uwezi kabisa. Ila kuamka asubuhi kwenda masufuria ndio unaweza. Si ndio?
Njaa inakuwa inauma.
Njaa inakuuma ndio ukale chakula changu mimi bila kufanya kazi. Bila kujituma, bila kufanya chochote.
Sasa mbona unajifunika mwamvuli ndani?
Usipotezee mada, miamvuli ya ukuhusu. Huu mwamvuli ya ukuhusu. Na kuambia kilichokufanya wewe uamke saa 12 asubuhi kwenda kwenye masufuria ni nini? Hulagi humu ndani ushibi.
Hamna, nashiba.
Ehe, ni nini kinakufanya uamke asubuhi saa 12?
Nakuwa tu sijashiba kidogo ya.
Kwa kazi gani uliyofanya? Kwa kazi gani uliyofanya ule mpaka ushibe? Kwa kazi gani uliyofanya? Kufanya kazi huwezi, unalala kama bosi. Kazi yako kupiga makelele kutwa nzima hapa kama mwijako, unaongea ongea ovyo ovyo kama Baba Levo, si ndio? Ndio kazi unayoweza. Ila kuamka asubuhi kujimu, kufanya usafi huwezi. Kufanya upumbavu, kuja kuamka kula asubuhi ndio unaweza kuamka. Jiangalie dogo. Nitakupiga mpaka nikupoteze.
Samahani mama, nimekosa.
Endelea. Alafu na kule chini unaendaga kutafuta nini kule chini kwenye unaendaga asubuhi asubuhi?
Naendaga kucheza mpira kule.
Unajikuta Ronaldo, si ndio?
Hapana, sio.
Unaniletea Ronaldo ndani mwangu.
Hapana.
Unaniletea Ronaldo.
Ah.
Kipindi kile unaenda kuimba kule nilikuwa nakuangalia tu. Unatembea hapo unajidusha dusha kama Zuchu, si ndio?
Mimi sio.
Unajikuta Nandi. Endelea. Nitakuja siku moja nikuonyeshe dunia jinsi inavyoenda. Endelea. Yale maharage nikuta umebandika. Ndio tunayokula usiku.
Sijisikii kula maharage.
Ziba masikio. Mwema bagwitu.
Da, afadhali mvua imenyesha jamani, da.
Unasemaje?
Nasema afadhali mvua imenyesha.
Unashangilia mvua kunyesha, umelima wapi?
Ah, sijalima mimi.
Umelima wapi unavyoshangilia mvua kunyesha, unashangilia mvua kunyesha? Umelima wapi? Kuna sehemu una shamba wewe?
Hapana, si mahindi yameshuka bei ila.
Mahindi yameshuka bei. Kuna siku uliwaileta hata kisado cha mahindi humu ndani. Hata fungu la mchicha kuna siku uliwaileta.
Hapana, sijawahi.
Eti mahindi yameshuka bei, mahindi yatashuka bei, mvua imenyesha. Mpumbavu mkubwa wewe. Umeileta hata fungu la mchicha humu ndani, hata fungu la matembele. Kikete masonga tinga mbili. Shetani wewe. Cheki bobu mkubwa. Alafu yale mafuta ya kupikia ulinunua wapi?
Nilinunua kwa Mangi.
Ulinunua kwa Mangi?
Eh.
Karudishe. Mwema bagwitu.
Mama, mimi nina njaa.
Sema. Mimi nina stress.
Du.
Duka.
Eh. Sasa mama, ule wali sisi tunalia nini?
Tunalia machozi.
Eh.
Subiri. Halo. Magdalena. Hivi chuo nilisema nasoma miaka mingapi? Mabagu tu miaka 3. Hui, unasomea nini? Potuament? Posuament ndo nini yetu?
Procurement.
Ah, hiyo po nini potuament ndo nini kwa Kiswahili? Manunuzi. Magdalena, manunuzi ndo miaka 3 manunuzi. Manunuzi kweli unataka kununua nini? Unataka kununua nchi? Unataka kununua dunia? Miaka 3 Magdalena. Kwenda dukani naomba sukari ya 200 ukasomea miaka 3. Kwa kumbe sisi tunavyotoka kwenda sokoni kununua mchicha wa 500 tunarudishiwa na change 200. Ni miaka 3 Magdalena. Ama bagu, unataka kununua mbingu, unataka kununua malaika wakulindage. Manunuzi gani Magdalena ukasomea miaka 3 manunuzi kununua tu naomba chumvi. Naomba kiberiti cha 300 miaka 3. Mabagu yetu umezidi. Badilisha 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 mfumo Magdalena, badilisha mfumo. Tutashindwa kutoboa hivyo. Miaka 3. Mabagu tungabakira. Siwezi. Sema nawe.
Yule anayekudai amekuja, nimemwambia upo ndani, yupo hapo nje anakusubiria, umpe hela yake.
Na hii Januari maisani hii Januari. Kimbelembele kiherehere. They go kill you one day. Na kuambia tu kimbelembele na kiherehere they go kill you one day. Endelea. Mabagu tu. Hii Januari mtu hataishi kwa nyama tu bali kwa mchicha na mboga za majani zinaongeza damu kwanza.
Mama, mwenye nyumba anakutafuta na kuulizia huko.
Sema. Akinipata nite Manara limekaa hapa.
Eh, du, alafu mama, ile hela yangu vipi yenyewe nilikuwa zima ile?
Nini tena? Mabagu tu. Kwani kile chakula wewe ukula?
Nilikula.
Au nilikuwa naenda kuzinunulia ng'ombe uko naenda kuzinunulia paka huko ndani au nilikuwa naenda kuzinunulia mende? Sina wewe ulikula?
Ndio.
Tena ulichagua nyama kubwa kubwa, si ndio?
Ndio.
Usinidai mimi.
Mama, lakini si uliniambia utanilipa lakini.
Mimi si nimekusomesha wewe.
Ndio.
Nimekulea kutoka mdogo mpaka umekuwa hapo.
Eh.
Sasa hizi unaanza kunitukana mamako.
Ah, hapana, mimi sijatukana mbona.
Hayo ni matusi. Hayo kwetu tunahesabia tu ni matusi. Kwanza uwe ni uuaji, unataka kuniua mamako, wewe ni katili tayari mamako tu.
Basi mama, basi.
Naenda kuita majirani unataka kuniua.
Iache tu hiyo hela, iache.
Wewe mtoto.
Iache mama.
We, kuja.
Naam.
Unapitiliza unaenda wapi? Kuja hapa, rudi hapa. Hivi basi tuongee ukweli. Hivi akili yako ina VPN kweli akili yako?
Unatazama future, unaona mbele.
Eh.
Unajiangalia kifuturization, unajiangalia.
Ndio.
Unajua tu kucontrol mambo. Hivi bahari utajiongeza lini bahari? Mbona hadi mwaitwalile la kushinda bahari? Bahari wewe ni wa kumaliza mwaka huu una hata pesa. Kweli bahari na utu uzima wako wote huo, tukumaliza mwaka sijaona hata kama mchepuko kama moja umeleta hapa ndani bahari. Bahari unatia aibu. Unazidi kujiongeza baba. Miaka inakatika inaenda pwa, inaenda twa, unatafuta kutafuta taka pisi kwenye uno la VPN bahari. Kaulu kapisi kakali kwenye uno la VPN unashindwa kutafuta bahari. Na ujanja wako wote bahari, kumbe ni pumbavu na akili. Ulishindwa kutafuta hata yule mama wa mapupu bahari uongeze. Tungekuwa tunakula mapupu free hapa. Free, free, free kabisa bahari, tungekuwa tunakula mapipi free. Yaani kitu unachoweza wewe ni kukaa tu kuna nili kuweka vocha za miradi yao za bure. Limo wanaume lizima linawacha tu vocha za bure. Unashindwa kujiongeza kupata hata pesa. Huna akili kama babako. Yupo ndani babako.
Anabashi viatu kule ndani.
Atakuwaje nisikia sijui. Ila una akili kama babako. Pumbavu mkubwa wewe unashindwa kujiongeza kutafuta hata pesa kali. Eh? Fiki bali. Kita kama mjinga mjinga. Toka kwanza. Siwezi kukaa na litoto lina kichwa kama sahani za udongo. Toka hapa mashine ya kusagia pumba wewe. Kengere mkubwa wewe. Sikurubembe. Toka hapa. Sikajamo mtu ugo fyangu fyosa. Kikete maso ngati mwaitwalile. Pumbavu, kinjuni wewe.
Yaani hata sielewi kabisa.
Wewe baba vipi?
Na?
Vipi mbona kama umejiwenga wenga?
Ah, basi tu.
Maisha haya. Baba ukiwa una hela ndo mambo yanakuwa kama hivyo. Yaani unajikuta tuna viasira hasira, una viasira hasira. Unaweza ukavikuta kuku ukatamani hata uzipige tu yani ili mradi tu upunguze hasira. Yaani ukiwa una hela hasira zinakujaga tu muda wote.
Kwani mimi nimefanyaje?
Kama hapo matembele umeona pale. Nimekukuta si ulikuwa unayafokea matembele, unajikuta tu unayafokea matembele pale. Kwa nini ameota? Kama pale nimekuta nje unabishana na bata, bata zinajua kuongea bata. Uko bisa unaziambia bata kwa nini zinakula pale kweli? Ukiwa una hela ndo mambo yanakuwa hivyo. Yaani unajiwenga wenga, unajiwenga wenga. Haya kama saizi umekaa kwenye mlango wangu hutaki nipite. Hutaki nipite niingie ndani mwangu umekaa hapo. Umenuna kabisa baba. Unaweza kaanza tukayafokea matikiti maji kama wewe saizi hapo unajionaje? Hata t-shirt uliyovaa hiyo inasemelea tu kwamba una hela. Hebu toka mlangoni kwangu. Toka mlangoni kwangu nipite corona wewe. Chini mkubwa wewe. Kikete maso ngati mwaitwalile. Ukire kuku ihera. Mbikire mwikoti muno ihera chibukire kuku kangi ngani ngura mapupu. Hey, au umechomoa huyu mtoto maana ni mzee wa matukio.
Ah, mama shikamoo.
Hey, iko wapi?
Mama, mbona umekunja sura?
Nadhani weka kwenye begi.
Mama, nina swali.
Kaswali msikitini baba. Kwani msikiti unajua iliko?
Nataka niulize.
Ehe, sema una shida gani?
Kwa nini binadamu wana magrupu tofauti tofauti ya damu?
Kwa sababu mbu inatakiwa onje ladha tofauti za damu, anyonye huko anyonye na kule. Unashindwa kuelewa kitu kadogo hapo. Pumbavu.
Ah, sina mbona mwalimu hajatufundisha
Hapo unabishana na mamako. Unabishana na mamako. Wewe unabishana na mimi, mimi ni mamako afu ni mwanamke. Maana yake wewe unatubagua wanawake. Babako mbona unabishana naye? Sasa naenda kukushitaki kwenye haki za binadamu, za wamama, za wanawake.
Ah? Ah,
Unabishana na mamako, unanibagua mamako. Maana yake wewe unaweza ukawa hata muuaji wewe. Unaweza ukashika hata bunduki ukanipiga mamako.
Usinishtaki. Usinishtaki mama.
Nakushtaki unabagua mama.
Usinifunge Ah.
Nakufunga. Toka kwanza, nakufunga, lazima nikufunge nikuweke ndani. Mababu, maisha ni magumu magumu. Watoto wenyewe tumezaa hawana hela, hawana hela kabisa. Ukimuomba hela anakuambia hela ya kula kwio. Mababu. Yaani bora hata hiyo hela ya nanili ya kujifungulia kule ningeweka movie niangaliage ndani, litoto lifie tumboni tu. Mitoto haina hela, mimi maskini kabisa.
Mama.
Eti namuomba hela, hela ya kula mama kwio. Kweli?
Mama. Mama.
Pumbavu kabisa.
Mbona siku hizi na baba mnashindana kupost memes tu?
Kwa sababu kiburi kipo online.
Afu mbona nasikia huko unanilia anatembea baba na nanili na yule mke wa Sanga kule chini kule.
Na wewe katembee na mama yake.
Ha? Afu chakula cha mchana kile kilikuwa cha baridi sana kile.
Nilipigia kwenye friji. Haya toka.
Ha?
Toka. Tena sijui nikanyonge katoto mwe. Sijui nikanyonge nikaue nikatundika tu juu kafe. Tena uju. Aro. Nzuri baba, nani? Aha, headmaster. Niambie baba. Ada? Na wewe headmaster, nilikuwa nakuheshimu na wewe kumbe uheshimiki. Uheshimiki kama hivyo unaanza kuniambia habari za ada? Kwani mimi sijui kama kuna kulipa hiyo ada? Tarehe zimeshafika hizo za kulipa ada, tarehe zimeshafika. Muda wenyewe bado, tuanze kuteneana saa hizi, tuanze kwa sijui tarehe 29 sijui imefika. Tarehe 29 si mbele huko unaanza kunisumbua saa hizi kweli. Nungu headmaster, nilikuwa nakuheshimu, nilikuwa nakuchukulia mtu mzima, kumbe mpumbavu tu mdogo una akili.
Muda wa kulipa ada bado, tuanze kutianana saizi. Ada hiyo kuyo. Se. Ada. Amekuja shuleni huyu. Tutalipaga akija. Usinisumbue saizi. Tena ole wako nipigie simu. Se. Ada, mnajua maisha tunayoishi mjini huku. Pumbavu kabisa. Ngana hera une. Mabagu maua ya mwaitwalile yote atakuota. Hey. Uwe nimepanda toka mwaka jana ndo liko limefika hapa. Ili itakuja liote lichipue liende hadi juu. Ngoja tusubiri. Afu njaa inaniuma. Wewe bali. Naam. Hebu njoo fanya haraka. Mama yako anapokuita wewe unakimbia, sio unatembea tembea kama upo kwako, ukapange.
Nilikuwa kupika.
Afu kweli jana mmepika nini jikoni?
Nimpika maboga, viazi, sungwe na mboga na nilizi.
Nini? Nimekwambia chakula gani mmepika, sio vitu vya ajabu hivyo. Unanitajia hivi nini hivi? Mmepika nini?
Ugali na nanili na sungwe na nguniani.
Wewe vyakula vya watalii hivyo, vyakula vya watalii hivyo bado kanitajia mimi. Hivyo wanakula watalii wakitoka huko kwao mbali kwenye havipo. Maboga sijui ndio wanakuja wanakula huko. Hivyo ni vyakula vya watalii, nimekwambia chakula chakula, sio vyakula vya watalii. Ukanitajiaga sijui maboga kabi. Ni vyakula hivi. Kapika chakula, sijasema maboga.
Nikapike kabeji ile.
Ngubulile chakula.
Ah?
Pumbavu, toka nenda kapika chakula. Unanitajia vyakula vya watalii hapa. Mwaitwalile. Mwananchi wa kawaida. Niambie mwananchi wa kawaida unayeishi tu kwa nguvu za Mungu. Yaani isingekuwa tu ndo haya maisha baba, ungekuwa tu bora tu ungekuwa umekufa. Yaani bora hata ungebadilika tu gunia la viazi, tusema tupike tu chips tule baba. Unaishi tu. Yaani katika viumbe ambao mnaishi ishi tu hamuelewi mnaishije, ndio nyie mnaishi ishi tu. Unakanyaga na mita sasa kama unajua bei yake. Unaishi ishi tu kwa nguvu za Mungu. Huna lolote wewe. Upo tu ndevu zinakuota, sijui unapata wapi hata nguvu za ndevu kuota, una kitu. Mwananchi wa kawaida bwana. Wananchi wa kawaida mnafurahisha sana. Hivi unamiliki nini wewe ndani?
Mtaama hapa.
Leta simu yangu sasa, unaenda wapi? Una uwezo wa kununua simu hiyo? Tunanunua sisi vikali, unavaa unapendeza. Mwananchi wa kawaida. Upo upo tu. Unaishi kwa nguvu za Mungu. Upo upo tu. Chenye unamiliki wewe ni nywele tu. We.
Na?
Ulimuona mke wa kakako?
Nilimuona.
Mababu tamaa kama mwanamke kazuri kalindwa na kanunu kanunu mpaka nikatamani niwe mwanaume. Mababu.
Lakini mama hatuwezi kujua tabia zake. Unajua unaweza kukuta ameoa mwanamke mzuri lakini tabia mbovu. Sisi tunachoangalia saa hizi ni tabia nzuri. Kama ana tabia nzuri, wazuri wapo wengi tu, ila tunachoangalia saa hizi kinachomata ni tabia tu.
Unasemaje?
Tabia.
Tabia ya mwanamke itakusaidia nini wewe? Tabia ya mwanamke itakupeleka wapi wewe? Tafuta mwanamke mkali. Habari za tabia tutachamba na umrani mpaka zitanyoka.
Mbona mageni haya?
Tutapiga vibao kama uchebe mpaka zitakasa. Ronda IPC kali dogo. Tafuta kalindwana kanunu.
Sawa, sawa, nimekuelewa.
Usije kaniletea vitu vya ajabu uanze kuwashtua watoto humu ndani. Pumbavu nini? Tabia tutanyosha, itanyoka hapa hapa. Tutapiga, tutachamba, itakaa sawa. Tafuta mwanamke mzuri, tafuta mwanamke mkali, tafuta mwanamke mwenye mzigo. Akipita hapo nje tunajisifia tunasema, "Hey, mwanangu ana katoto ana mwanamke kazuri, kama mwanamke hata kakuombea mkopo benki." Usije ukaniletea vitu vya kutisha hapa. Tunavyoviona kwenye movie vya kutisha ndio katuletea live hapa tu tunaogopa ndani hata kukaa. Tafuta mwanamke mkali, tafuta mwanamke mzuri. Unatafuta hela za nini sasa? Au una hela ndio maana unajitetea mapema. Takuwa una hela wewe. Londa kalindwa na kanunu. Wago na vimba nako mtaani unapita unajitutumua. Tafuta mwanamke hadi unapiga mita 2 unakimbia mbele, unasubiri yeye afuate nyuma. Se. Maisha yenyewe magumu bado tuletee mwanamke ana sura ngumu. Tafuta mwanamke mzuri, hata ukienda naye kwenye makampuni mbalimbali wanakupa hata mkopo. Unatuletea mwanamke amekomaa hapa. Amekomaa sura kama ngumi ya uchebe.
Hmm.
Zimeanza simu vikoba. Hello. Na we mama, nini unanisumbua na wewe? Kama sio Mnyakyusa mwenzangu nungu, se. Nimekwambia hela yako ndawalipa na nyie hela sio cha vikoba numwe se. Mwanzo kututamia hapa mnatusumbua sumbua mchana kwa pesa hivi. Kwanza bahari ametoka huko, anakuja kunilipia hela ametoka kazini. Kaira kenye kamboga yako kenye ananionga mwetu alile kila siku. We bahari, njoo hapa.
Mama.
Sikiliza bahari ananilipia hela se. Hii hela sikuruhusu
Mama, leo nimepata mia ngapi tu? Nipate 2000 mia ngapi nimetumia nauli, nimbaki 1400 tu, bosi hajanipa hela.
Kuja basi afike. Subiri dada, subiri kidogo. Mamangu, subiri kidogo. Kuna majambazi, ngoja kwanza, subiri kidogo. Unasemaje?
Nimepata 1400 tu leo imbaki hapa, nyingine nimetumia nauli.
Nikuteke. Nikuteke?
Sasa mama uniteke.
Nikuteke.
Jiimbie mwenyewe kale kanyimbo ka wale jamaa wanaobeba majeneza mapema kabla sijachanganyikiwa hapa, hasira kama za Mwaitwalize zikanipanda. Jiimbie mwenyewe kale kawimbo kenyewe wanabebaga majeneza wale jamaa.
Sasa mama, nimefanya nini mama? Mimi baka.
Jiimbie, maana hapa nimechafuka tayari, nimeshamiliki roho ya wajumbe. Mimi nina roho mbaya kuliko wajumbe. Angu kukuka nini? Jiimbie mwenyewe. Sitaki hata kukuangalia, maana saizi unatisha. Sitaki hata kukuangalia, sije nikakufokea. Nisije nikakufokea. Nikigeuka hapa nisikuone. Mpumbavu mkubwa wewe. Sasa sijui nitajibu nini huku mwe. Mabagu. Basi ngoja tu niende kwa Mwaitwalile hapa kanibingiliwa anipe tu hiyo hela nilikalipe. Ngoja nimpigie Mwaitwalile hapa. Eh, hello baba. Wewe bali.
Naam.
Njoo. Njoo njoo hapa, kimbia haraka, fanya ninapokuita unachangamka. Che. Sasa sikiliza.
Naam.
Umeliona lile banda la kuku, usafishe. Zile ndoo kule nje, uoshe zote, alafu ujaze maji ndani kwenye majaba yale nikute yanakaa safi. Kule upenuni ukwetue, ufagie ile miti, ukatekate majani ikae level pale kwenye uwanja ule pale majani ukwetue kwetue uweke vizuri pale safi. Alafu vile vitu usafishe, uoshe mule ndani, zile sofa nikute zinang'aa, nikute umesafisha visepe, nikute umefua nguo za babako, na kuna koti moja la Mwaitwalile niliacha pale nje na lenyewe nikute umelifua vizuri linang'aa, alafu ukanyoe na nywele. Sawa?
Sasa mbona kazi nyingi mama unaniagiza kwa wakati mmoja, nitafanyeje?
Unataka nikwambie nini? Unataka nikucheke? Mimi wakati nakuzaa ulikuwepo? Ulikuwa na venye nimeteseka mimi?
Sasa kazi nyingi.
Na pumbavu wewe, kama unaona kazi nyingi ukapange, mpaka nikwambie ondoka kwangu. Kama unaona kazi nyingi ukapange, mshenzi mkubwa. Na naenda kwa Mwaitwalile nikute hujafanya hata kimoja. Utamjua Uchebe ni mume wake Shilole au ni bwana wangu mimi. Akikujoba kanuni. We njoo, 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 kuja.
Naam mama.
Unapitiliza unaenda wapi? Kuja hapa, rudi hapa. Hivi bado tuongee ukweli. Hivi akili yako ina VPN kweli akili yako?
Ndio.
Unatazama future unaona mbele?
Eh.
Unajiangalia kifuturization, unajiangalia.
Ndio.
Unajua tu kucontrol mambo. Hivi bahari utajiongeza lini bahari? Mbona hadi Mwaitwalile na kushinda bahari? Bahari wewe ni wa kumaliza mwaka huu una hata pesa. Kweli bahari na utu uzima wako wote huo, tukumalize mwaka sijaona hata kamchepuko kama moja umeleta hapa ndani bahari. Bahari unatia aibu. Unazidi kujiongeza baba. Miaka inakatika inaenda pwa, inaenda twa, unatafuta kutafuta taka pisi kwenye uno la VPN bahari. Kaulu kapisi kakari kwenye uno la VPN unashindwa kutafuta bahari. Na ujanja wako wote bahari, kumbe ni pumbavu na akili. Ulishindwa kutafuta hata yule mama wa mapupu bahari iongeze. Tungekuwa tunakula mapupu free hapa. Free, free, free kabisa bahari, tungekuwa tunakula mapipi free. Yaani kitu unachoweza wewe ni kukaa tu kuna nili kuweka vocha za miradi yao za bure. Lima wanaume lizima linawasha tu vocha za bure. Unashindwa kujiongeza kupata hata pesa. Huna akili kama babako. Yupo ndani babako.
Anabashi viatu kule ndani.
Hey, atakuwa nisikia sijui, ila una akili kama babako. Pumbavu mkubwa wewe, unashindwa kujiongeza kutafuta hata pesa kali. Eh? Fiki bali. Kita kama mjinga mjinga. Toka kwanza. Siwezi kukaa na litoto lina kichwa kama sahani za udongo. Toka hapa, mashine ya kusagia pumba wewe. Kengere mkubwa wewe. Sikurubembe. Toka hapa. Sikajamo muntu ugo fyangu fyosa. Kikete maso ngati Mwaitwalile. Pumbavu, kinjuni wewe.